Chapter 360. Iko makala moja iitwayo Angel Harut and Marut, City of Babylon, The Origin of Magic. Inasimulia asili ya uchawi kama ilivyoandikwa kwenye maandiko ya dini ya Kiislamu. Makala hiyo inasema kwamba uchawi ulishushwa duniani na Mungu mwenyewe aliyewatuma malaika wake wawili katika mji wa kale, mji wa Babylon huko Iraq ya sasa. Malaika hao waliitwa kwa majina ya Harut na mwingine Marut. Mji wa Babylon ni mji wa kale kweli kweli. Ulikuwapo zamani sana, hata kabla ya uwepo wa Ibrahimu baba wa imani, na hata kabla ya ujio wa Nabii Musa au Mfalme Sulemani. Mungu aliwashusha malaika hao Harut na Marut wakiwa wanaujua uchawi vizuri sana. Na siri ya nguvu za uchawi wao ilikuwa ni maarifa ya binadamu kuweza kuwatumia majini. Basi malaika hao Mungu akawapeleka kuishi na watu wa Babylon, na malaika hao wakawaambia watu kuwa wanaweza kuwafundisha sanaa ya uchawi. Lakini mtu alipowafuata malaika hao ili afundishwe, basi wale malaika kwanza walimpa onyo kali kwa kumwambia, inna manahun fitnatun fala takfun, hakika sisi ni mtihani kwenu toka kwa Mola wenu, hivyo msije mkamkufuru Mungu kwa mtakavyojifunza kutoka kwetu. Lakini kwa bahati mbaya wale watu wa Babiloni wakajifunza uchawi, lakini wakautumia kwa hasara na wala sio kwa mambo ya faida kwao. Wakautumia kuwafitinisha watu, kuvunja ndoa za watu na kuwapa watu maradhi. Lakini Mungu anasema hakika uchawi unamdhuru zaidi mchawi mwenyewe kuliko yule aliyerogwa, kwa maana mchawi hupoteza kabisa imani ya Mungu, na hiyo ni hasara kubwa kuliko ugonjwa aliyorogewa mtu. Na maandiko ya dini ya Kiislamu yanasema kuwa hakika mshirikina atakuwa kwenye hasara kubwa siku ya Kiyama, na kwa hakika stahiki yake itakuwa ni moto wa Jehanamu tu. Rekodi zinatofautiana juu ya lini uchawi ulianza kuwepo. Kwa ufuasi wa imani ya Kikristo, maandiko ya mwanzo kabisa kuwataja wachawi yanakadiriwa kuandikwa miaka 931 au miaka 721 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Wachawi wanatajwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza pale Mfalme Sauli alipoenda kwa wachawi wa Endori ili wamsaidie kuitisha roho ya Nabii Samueli akitaka imsaidie kushinda vita dhidi ya Wafilisti. Kwa hivyo, kwa simulizi hizi mbili za dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, tunaweza kupata jibu kuwa uchawi ni sanaa iliyozaliwa kale. Wachawi kula nyama za watu, kuruka kwa ungo ni vitu ambavyo wanavifanya sana katika jamii, na mara nyingi huwezi kuwa mchawi bila kutoa kitu chako cha thamani unachokipenda. Mfano, una mtoto ambaye unajua huyu unampenda, wanakupa masharti magumu, na kabla hujaingia katika uchawi, wachawi wazoefu, yaani wale unaotaka kujiunga nao, wataanza kukupeleleza na pia kutengeneza urafiki na wewe, mara nyingi wakija kukutembelea nyumbani kwako, na hiko ndio chanzo cha kutakwa kuingizwa katika kikosi chao cha uchawi. Sasa watakutokea usiku katika njozi na kukueleza siri zao nyingi, halafu watakueleza au watakuonya usiseme sehemu yoyote. Lakini kuna wengine vitendo hivyo huwa hawavipendi. Hao hutoka na kuongea zile siri za kichawi, na hapo madhara yanayompata huwa ni makubwa sana kutokana na kuvunja makubaliano ya kutokuzitoa siri zao. Sasa watamfanya mtu huyo ama kuwa kipofu, kupooza mwili na wakati mwingine hata kuwa bubu au kuumwa ghafla kwa muda mrefu, ugonjwa wa ajabu, ili kulinda tu mtu huyo ambaye wanaamini amehifadhi siri zao nyingi kutokuzitoa kwa jamii. Kwa hiyo wachawi wana miiko yao, na ukishaingia kwenye miiko yao, uwe na mafanikio ama usiwe na mafanikio yeyote utakayoyapata kutoka kwao, inakuwa ni ngumu sana. Duniani wamewahi kupita wachawi waliowahi kusumbua kweli kweli, lakini jina la mchawi maarufu zaidi duniani ni mwanamke mchawi Ursula. Jina lake maarufu zaidi ni Mother Shipton au maarufu kwa jina lingine la Ursula. Mother Shipton au Ursula alikuwa ni mchawi aliyebobea kwenye kupiga ramli karne ya 16. Alizaliwa kutoka kwa baba na mama ambao walikuwa ni wachawi wa kutupwa pia. Mama yake Ursula alimzaa akiwa na umri wa miaka 15 tu na alikuwa masikini sana kiasi Ursula alilelewa katika mapango.
Baadaye mama yake alifariki na Ursula akabaki peke yake. Tegemezi lake pekee lililomlinda katika maisha yake ilikuwa ni nguvu za uchawi. Ursula alikuwa ni mwanamke mchawi mwenye sura ya kutisha. Mfanano wa sura yake ndio umetumika kutengeneza picha na katuni nyingi za sura za wachawi. Ursula alikuwa na pua kubwa iliyochongoka kama msumari, mgongo wake ulijikunja kwa kibiongo kikubwa na miguu yake ilikuwa ni ya matege yaliyopinda haswa. Huyo ndio mwanamke mchawi anayetajwa na historia kuwa alitabiri vitu vingi vikubwa duniani na vyote vikatokea. Inasimuliwa Ursula ndiye mtu wa kwanza kutabiri kuwa duniani kutakuja kuwako na internet. Pia Ursula alitabiri juu ya tukio la Waingereza kulipiga jeshi la Wahispania na baadaye meli za Waspaniola kupigwa na kimbunga cha bahari na meli zao nyingi kuzama, tukio maarufu la kihistoria liitwalo Spanish Armada. Pia mchawi Ursula alitabiri juu ya The Great Plague of London, yaani mlipuko wa ugonjwa wa baboon ambao uliua robo ya watu wa mji wa London kati ya mwaka 1665 na mwaka 1666. Pia mchawi Ursula alitabiri juu ya kunyongwa kwa Mary Queen of Scots, yaani kunyongwa kwa Malkia Mary wa kwanza wa Scotland. Haya yote aliyatabiri mwanamke mchawi Ursula na yote yakatokea. Huyu mwanamke ndiyo mchawi maarufu zaidi duniani, lakini wala hakumbukwi kwa kula nyama za watu au kuwaficha watu misukule au kumtupia mtu jini. Anakumbukwa kwa mambo makubwa ikiwemo kutabiri ujio wa internet duniani tangu enzi za maisha yake karne ya 16. Ni kwa nini nimekupa simulizi hii ya Ursula? Funzo lililopo hapo ni kwamba labda uchawi wenyewe sio shida, ila shida ni kwamba aliye nao ameamua kuutumia vipi. Uchawi hauwezi kupungua, bali teknolojia ya kichawi inabadilika, hivyo wanazidi kuongeza mbinu mpya. Mfano, hapo zamani wachawi wengi walitajwa kuwa ni wazee tu, lakini sasa hivi inasemekana asilimia kubwa vijana ni wachawi kuliko wazee. Ziko jamii nyingi ambazo kwao wao uchawi ni jambo la thamani kubwa. Mfano, mmewahi kusikia habari za kijiji cha wachawi kiitwacho The Land of Black Magic kaskazini mashariki mwa nchi ya India katika wilaya ya Malgaon. Kipo kijiji chenye historia nzito ya vitendo vya kichawi. Kijiji hiko kimebatizwa jina la ziada, wanakiita The Land of Black Magic, japo jina halisi la kijiji hiko ni Mayang. Inaaminika hata hilo jina la Mayang limetokana na neno katika lugha ya kale itwayo Sanskrit. Neno Maya lilikuwa na maana ya mauzauza. Tamaduni katika kijiji cha Mayang ni tofauti na tamaduni za jamii nyingine. Wazee wa kijiji hiki huwarithisha mikoba ya uchawi vijana wao, kama ambavyo kwa jamii zingine wazee hurithisha mali na mashamba kwa vijana wao, lakini kwa wao uchawi ndio utajiri mkubwa au mali iliyo ya thamani zaidi. Matukio ya kutisha yamekuwa yakisimuliwa kama habari za kawaida kabisa katika kijiji hiki cha Mayang. Watu waovu kama vile wezi, adhabu yao ni kugeuzwa kuku au bata. Hakuna anayehangaika na wewe eti twende polisi kisha tukasumbuane mahakamani. Pia watu wengi sana wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kimauzauza, jambo ambalo linaashiria katika kijiji cha Mayang mamia ya watu walikuwa wamefichwa kama misukule. Kama mtu akipoteza kitu, basi wazee wa kijiji huchukua ua na kuliweka katika bakuli la chuma, kisha bakuli huwekwa chini na lenyewe litaanza safari. Bakuli litatembea hadi kufika katika nyumba au eneo ambalo mali iliyoibiwa itakuwa imefichwa mahala hapo. Katika kijiji cha Mayang, jani linaweza kugeuzwa samaki, mtu kuwa ndege au mnyama ni vitu vya kawaida kabisa. Ipo hadithi inayosimuliwa katika kijiji cha Mayang, hadithi ya kisa kilichotokea miaka ya kale mwaka 1337. Jeshi kubwa la Muhammad Shah aliyekuwa mtawala wa Gujarat lililokuwa na wanajeshi wapanda farasi zaidi ya 100,000. Wanajeshi hao walipokuwa eneo la mpakani mwa kijiji cha Mayang, wote walitoweka na kupotelea kusikojulikana. Hakuna lingine lililoonekana kuwa na maana hapa zaidi ya kuwa jeshi zima la Mfalme Shah wa Gujarat lilipotezwa na wachawi wa kijiji cha Mayang. Hiki kijiji hadi hii leo bado kipo, watalii huenda kutembelea na kujifunza historia yake. Hadi leo hii wachawi ni watu muhimu zaidi katika kijiji cha Mayang. Ulimwengu tunaoishi sisi binadamu ambao si wachawi ni ulimwengu mwingine, na ulimwengu ambao wanaishi wachawi ni ulimwengu mwingine. Yaani ni dunia mbili tofauti.
Utajiri wao hauko huku katika dunia yetu ya kawaida. Wao utajiri wao uko usiku na uko angani na kwa kificho sana. Kwa hiyo wewe ukimuona unamuona masikini, lakini ukweli ni kuwa mchawi ni tajiri. Kwa hiyo wana mambo yao ambayo wao wakikutana katika vikao vyao hufahamu utajiri wa kila mmoja kwa kiasi chake. Wachawi waliamua kujitoa katika ulimwengu wa kawaida na ndio maana mambo yao huyafanya kwa siri. Kuna swali ambalo wengi hujiuliza sana. Kwa nini mchawi haendi bank kuchukua hela? Kwa nini wachawi huenda kumroga mtu anayeonekana kufanikiwa? Jibu lake liko hivi. Wachawi hawana shida na mali wala vitu unavyomiliki, bali wao wana shida na mwili wako tu. Kwa kawaida katika dunia yao wanakoishi kuna shughuli mbalimbali wanazifanya kama huku katika ulimwengu wa kawaida. Yaani kule wana nyumba, mashamba, dhahabu na mali nyingine nyingi. Kwa hiyo wanapotoka katika dunia yetu ya kawaida na kwenda katika dunia yao, kila mmoja hutamba kulingana na utajiri aliokuwa nao. Kwa hiyo unaweza kumkuta kibarazani kwake katika kijumba kilichochakaa ukamwona bonge la rofa, halafu ukamdharau na yeye akakudharau, kumbe anakuona wewe huna kitu zaidi ya yeye. Katika nchi ya Uingereza iko historia moja maarufu sana kuhusu kesi kubwa iliyosababisha vifo vya wachawi wengi maarufu kwa jina la Salem Witchcraft Trials. Mwanzo wa shtaka hili ilikuwa ni Januari mwaka 1962. Mtoto wa waziri wa mji wa Salem, Samuel Parris, binti aliyekuwa akiitwa Elizabeth na binamu yake Abigail Williams, ambao walikuwa na umri wa miaka 9 na mwingine wa miaka 11, walipatwa na ugonjwa wa ajabu. Watoto hao walipata shida mfano wa wendawazimu waliorukwa na akili. Walikuwa wakipiga mayowe huku wakitamka maneno yasiyoeleweka na kufanya vurugu nzito kwa kurusharusha vitu huku wakiikunja miili yao kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mtu mmoja alipowafanyia vipimo kwa namna yake akasema mabinti hao walikuwa wanaendeshwa na mapepo ya uchawi. Februari 29 mwaka 1962, mbele ya mahakama na mahakimu Jonathan Corwin na Jonathan Hathorne waliwashutumu wanawake watatu kuwa ndio waliofanya hila za kuwaroga. Wanawake hao waliotajwa, mmoja wao alikuwa akiitwa Tituba. Huyu alikuwa ni mtumwa wa baba yao, na mwingine aliyeitwa Sarah Good aliyekuwa ombaomba asiye na makazi, na watatu aliitwa Sarah Osborne, alikuwa ni bibi kizee na masikini wa kutupwa. Machi 1 mwaka 1962, wanawake wote hawa watatu walipelekwa mahakamani na kuhojiwa vizuri, na wote walikataa kujihusisha na imani za kishirikina, isipokuwa Tituba aliyekuwa mtumwa wa Parris. Yeye alikiri kuwa mchawi na aliwadhuru watoto hao. Tituba akajitia hatiani yeye na wale wanawake wenzake wawili, na mara baada ya tukio hilo palitokea hali ya taharuki katika mji wa Salem, ikapelekea watu wengi kuzua mashtaka kuwashtumu uchawi watu wengine. Juni 10, 1962, mahakama ya mji wa Salem ikaanza kutoa hukumu za watu kunyongwa kwa wale waliowaona na kuthibitisha kuwa ni wachawi. Kwa hivyo kuanzia Februari ya mwaka 1962 mpaka mwezi Mei wa mwaka huo, wananchi waliojawa na hasira kali walikuwa wakikusanyika katika mji wa Salem kushuhudia mashtaka ya watu zaidi ya 200 waliotuhumiwa kwa makosa ya kutisha ya uchawi. Mashtaka ambayo yaliishia kwa watu 30 kukutwa na hatia ya kuwa ni wachawi, na 19 kati ya hao walikutwa na makosa mazito ya kutumia nguvu za giza kuwadhuru watu na mji wa Salem, na hukumu yao hao watu 19 ilikuwa ni kunyongwa hadi kufa. Tangia hapo kukawa na mfululizo wa kunyongwa kwa wachawi mpaka wakafikia watu 19, na 14 kati ya hao walikuwa ni wanawake, watano wakawa ndio wanaume. Katika swala la uchawi, asilimia kubwa ya wachawi ni wanawake kuliko wanaume. Yaani katika asilimia 100, asilimia 30 ni wanaume na asilimia 70 ni wanawake. Mwaka 1487 waandishi wawili wa vitabu Heinrich Kramer na Jacob Sprengel waliungana kuandika kitabu kilichoitwa Malleus Maleficarum, katika tafsiri ya Kiingereza The Hammer of the Witches, au kwa Kiswahili Nyundo ya Wachawi. Kitabu hiki kiliandikwa ili kupambana na uchawi unaodhuru. Neno Maleficarum lina maana ya uchawi unaodhuru, na hiki kitabu kiliandikwa kiwe ndiyo nyundo ya kuponda na kuharibu uchawi wa namna hiyo. Kramer na Sprengel waliandika imani za kishirikina na wakaandika namna kadhaa za kuweza kuwagundua wachawi, hukumu zinazowastahili wachawi na namna ya kuwaua sawasawa na makosa yao. Kitabu hiki kilikuwa na sehemu kuu tatu.
Sehemu ya kwanza ikiwa imejikita katika kuweza kuthibitisha kwamba imani za kishirikina zipo ama uchawi upo, na wale wanaoziamini na kuzitumikia wamewekewa mikataba na shetani. Hii sura ilidhamiria kuwatoa ubishi wale wote waliokuwa hawaamini kwamba uchawi upo. Sura ya pili ya kitabu hiki ilitamka madhara yote yanayosababishwa na uchawi, ikiweka uthibitisho wa jinsi imani za kishirikina zinavyowaumiza jamii na kwamba uchawi si kitu kizuri. Na sura ya tatu ya kitabu hiki iliweka mpangilio wa hatua za kufuata katika kuwachunguza wachawi au kuchunguza uchawi, njia za kuwakamata wachawi na namna ya kuwaadhibu ipasavyo wachawi wote. Waandishi wa Malleus Maleficarum waliweka bayana kwamba asilimia kubwa ya wachawi walikuwa ni wanawake. Waandishi hawa walisema ubaya na uzuri katika mwanamke unaweza kufikia kiwango cha juu zaidi, ila wanaume wengi mara nyingi huwa na tabia za katikati, sio nzuri sana wala si mbaya sana. Na waandishi hao wakaendelea kwa kusema, ubaya ukiwa kwa kiwango cha juu ndani ya nafsi ya mwanamke inampelekea mwanamke kuwa kiumbe rahisi zaidi kuingia katika uchawi. Kitabu hiki kilipelekea sintofahamu katika miaka ya 1400. Watu wengi waliotuhumiwa kujihusisha na imani za kishirikina walipigwa na kuteswa mpaka wakakiri kujihusisha na matendo ya kichawi, na watu hao wakajikuta wakiishia kwenye hukumu ya kifo. Karne ya 15, muda wa karne nzima, wachawi walikamatwa, kuteswa na kuuawa kwa kunyongwa, wengi wao wakiwa ni wanawake. Wahanga wakubwa zaidi walikuwa ni wanawake wasioolewa au wajane na vibibi vizee. Hiki ni kitabu ambacho kama utakisoma kitakupa elimu kubwa kuhusiana na mambo ya kishirikina ama mambo ya uchawi. Hapa tusingeweza kukisimulia chote mwanzo hadi mwisho. Namalizia na kisa kimoja cha ajabu kutoka katika mji wa Virginia nchini Marekani. Kisa hiki kinathibitisha kuhusu ukweli wa kuwepo kwa uchawi katika dunia. Kisa hiki kiko katika namna hii hapa, nisikilize. Kule Marekani katika mji wa Virginia iko barabara inaitwa Witch Dark Road. Kisa cha barabara hii kinaanza mwaka 1706. Huko Virginia alikuwepo mwanamke mmoja aliyekuwa akiitwa Grace Sherwood. Mwanamke huyu alikuwa ni mkunga, lakini aliishi maeneo ambayo baadaye majirani zake walimpeleka mahakamani na kumshtaki kwa kosa la kuwa mchawi. Grace Sherwood, majirani zake walilalamika ya kwamba usiku mwanamke huyu huwa anabadilika na kugeuka kuwa paka. Halafu wakasema huwa anafanya vimbwanga vya kishirikina ambavyo vinaharibu mazao yao ya mashambani. Uchawi wake unaua mifugo yao hasa nguruwe, na pia aliwadhuru hao majirani zake. Kwa hivyo Grace Sherwood akapelekwa mahakamani. Unaweza kujiuliza polisi wangechunguza vipi na kugundua kama Sherwood ni mchawi? Kwa hivyo mahakama ilishindwa kupata ushahidi wa kuthibitisha hatia ya Grace. Busara za wazee wa mahakama zikatoa shauri ambalo lilizua kizaazaa zaidi. Wazee wa mahakama wakasema Grace Sherwood achukuliwe na kupelekwa kwenye mto, halafu akifika pale mtoni wamtose kwenye maji kumzamisha. Na kama itatokea Grace Sherwood akazama kwenye maji kama ambavyo binadamu yeyote akitoswa na hajui kuogelea atakavyozama, basi Grace Sherwood atakuwa ni mwanamke wa kawaida. Majirani zake watakuwa wamemsingizia. Lakini kama Grace Sherwood ataelea kwenye maji, hiyo itakuwa ni ama kiashiria cha kuthibitisha hatia ya Grace Sherwood ya kuwa huyu alikuwa ni mwanamke mchawi. Julai 10 mwaka 1706 ilikuwa ndio siku ya kutekelezwa kwa shauri hilo. Mapema asubuhi ya saa 4 mji mzima ulizizima. Watu wakakusanyika kwa wingi sana kwenda kushuhudia hukumu ile ikitimizwa. Grace Sherwood akapelekwa katika mto unaoitwa Lingelhamen. Pale walikusanyika mamia ya watu wa mji wa Virginia na pia wakiwemo wawakilishi wa mahakama, wakawemo maaskari wa mji wa Virginia, lakini pia wakawemo raia wa kawaida kushuhudia, na pia wakawemo wawakilishi kutoka kanisani. Grace Sherwood akavuliwa nguo zote, akafungwa mikono yake, kisha na miguu akamfunga. Wakamchukua na kumwingiza kwenye kaboti kadogo, wakaenda naye mpaka katikati ya ule mto usawa wa mita 180 kutoka nchi kavu. Hakika walifika mahala penye kina kirefu, kisha mwanamke yule ambaye wamemfunga mikono na miguu wakamtosa kwenye maji. Kwenye kile kiboti walikuwemo wanawake wanne wawakilishi wa kanisa, walikuwemo wawakilishi wa mahakama na alikuwemo askari.
Akatoswa kwenye maji Grace Sherwood, na kwa mauzauza ambayo hayaelezeki akaelea kama boya juu ya maji. Hapo wakathibitisha ya kuwa mwanamke huyo ni mchawi. Lakini yule askari akawa jasiri, akachukua Biblia kubwa, Biblia iliyokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 6. Yawezekana ni zile Biblia zinazokuwa mbele kwenye makanisa makubwa kwa ajili ya kuendeshea misa. Alafu akafungwa ile Biblia kwenye shingo yake, kisha akatoswa tena ndani ya maji. Mara hii Grace Sherwood akadidimia kwenda chini ya maji, kile kiboti kikageuza na kurudi nchi kavu. Ajabu sasa, walipofika nchi kavu muda si mrefu Grace Sherwood akatoka kwenye maji. Halafu mara hii ajabu zaidi, hakuwa na ile Biblia shingoni wala kamba walizomfunga mikononi na miguuni pia hakuwa nazo. Aliwezaje kupona kutoka katika jambo hilo? Mahakama ikavua joho na kuweka pembeni, ikalishindwa shtaka la Grace Sherwood. Kilichofuata kwa Grace Sherwood ikawa ni kuhama mji, akahamia mahala panapoitwa Mudcook Road. Huko akaenda kuishi mashambani. Mwanamke huyu alibaki hai mpaka mwaka 1704 ambapo mauti ulimkuta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akiwa ni ajuza wa miaka 80. Mimi ni Elias Kalidushi. Chapter 360.